Yes, bana, kuelekea katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, kikosi cha klabu ya soka ya Simba kama tunavyojua kiko pale nchini Afrika Kusini, na siku ya jana tarehe 12 mwezi Mei waliweza kushuhudia wenyeji wao Kaizer Chiefs wakitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Swallows katika mwendelezo wa ligi kuu soka pale nchini Afrika ya Kusini. Kama tunavyojua, Kaizer walikuwa na mchezo huo ikiwa ni wanapambania kusogea zaidi katika msimamo, kwa sababu walikuwa wanashikilia nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu hapo nchini Afrika Kusini, lakini sare hiyo imezidi kuwadondosha katika msimamo na kujikuta wakiendelea kusalia katika nafasi ya 10 katika msimamo huo wa ligi kuu hapo nchini Afrika Kusini. Kaizer wanapambana wasicheze playoffs kutokana na jinsi ambavyo msimamo upo, na kama tunavyojua pale nchini Afrika Kusini ziko timu 16 pekee na zinazokuwa chini kwenye msimamo wanacheza playoff kwa ajili ya kusalia katika michuano hiyo ya pale nchini Afrika Kusini. So far Simba inaendelea na maandalizi yake, na pengine walikuwa wanafuatilia kwa ukaribu zaidi mchezo huo kuweza kujua jinsi ambavyo Kaizer watacheza, na pia kutokana na taarifa mbalimbali za vikosi vya Kaizer Chiefs ambao wamekuwa wakivitumia kwenye michezo tofauti tofauti. Lakini ukiangalia takwimu ambazo zilipatikana katika mchezo huo, pengine mwalimu Didi Gomes da Rosa na benchi lake la ufundi watakuwa wamejifunza chochote kutoka katika mchezo huo ambacho kinaweza kwenda kuwanufaisha katika mchezo wao wa siku ya Jumamosi Mei ya 15 katika uwanja wa Soccer City ama FNB Stadium kwa jina maarufu hivi sasa. Ukitizama takwimu hizo, timu ya Kaizer Chiefs walifanya shots 13 katika mchezo huo, lakini katika shots 13 shot on target zilikuwa 2 pekee. Kwa unaweza kuona walifanya shots nyingi sana, lakini zilikuwa hazina faida na 2 pekee ndo zilikuwa on target, moja ikafanikiwa kuwa goli. Kwa upande wa Swallows walifanya shots 5, moja ikawa on target, lakini kwenye upande wa possession wa Swallows walichukua possession ya mpira kwa asilimia 54, Kaizer Chiefs wakiwa na asilimia 46 pekee. Pasi walizopiga Kaizer zilikuwa 379, wakati kwa upande wa Swallows walipiga pasi 439. Accuracy, ule uhakika wa pasi kufika kwa mlengwa ilikuwa ni asilimia 78 kwa Kaizer Chiefs, wakati fouls walizocheza katika mchezo mzima zilikuwa fouls 20 na walipata yellow card moja, hakuna red card, offside ilikuwa ni moja na walipata kona 2 katika mchezo huo. Kwa unaweza kuona kwenye jinsi ambavyo mwalimu anaweza kuanalyze, kwanza wamecheza faulu nyingi sana katika mchezo huo, faulu 20 takriban, japo zilikuwa ni light fouls kwa sababu wamepata yellow card moja peke yake. Lakini kwenye uhakika pia wa kupiga pasi, pasi zao hazifiki sana kwa sababu wana rate ya asilimia 78. Kwa hiyo inaweza ikawa pia ni faida kwa klabu ya soka ya Simba kutokana na takwimu hizi ambazo Kaizer wamezipata mbele ya Swallows. Lakini kwenye upande wa pili wa sarafu, ukiangalia matokeo ya Kaizer Chiefs katika ligi kuu pale nchini Afrika Kusini na matokeo yake katika ligi ya mabingwa barani Afrika kidogo yana utofauti kutokana na jinsi ambavyo Kaizer wanaonekana. Ukiangalia watu wengi wanajudge kwamba Kaizer yuko nafasi ya 10 hivi sasa, kwa hiyo ni timu mbovu ambayo Simba inaweza ikajipigia tu, lakini la, kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika uwanja wake huu wa FNB Stadium, kama anatumia uwanja wa nyumbani, hajaruhusu kufungwa bao lolote katika uwanja wake huo, japo ametoka sare kwenye michezo mitatu, japo pia takwimu za kufunga hazijakuwa vizuri kwa sababu hajafunga zaidi ya mabao mawili akiwa katika uwanja wake wa nyumbani kwenye mechi zote 6 ambazo amecheza za ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Kwa hiyo unaweza ukaangalia pia Simba wanalo la kujifunza kuelekea kwenye mchezo huo wa robo finali. Kwenye takwimu unaenda kucheza na mpinzani ambaye kwenye ligi kuu uwanja wake wa nyumbani amekuwa akiconcede, akiruhusu mabao mengi sana. Kwenye mechi 25 ameruhusu zaidi ya mabao 26 katika uwanja wake wa nyumbani ambao ameweza kucheza, uwanja huu wa FNB Stadium ambao unauona hapo. Lakini kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye mechi zote 6 hajaruhusu kufungwa bao lolote katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa unaweza kuona kuna tofauti katika Kaizer Chiefs ambayo inacheza ligi kuu, lakini pia kuna tofauti kwenye Kaizer Chiefs ambayo inacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivyo kuna jinsi ambavyo wanaenda kuapproach mchezo dhidi ya Simba, pengine wanakwenda kutafuta matokeo kwa sababu huu mchezo kwao ni do or die, yani ni mchezo ambao hauna second round. Second round itakuwa ni away, kwa hiyo hakuna namna watakuja kurejeana na Simba tena katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo ni mchezo wa kuhakikisha wao wanapata matokeo kutokana na strategies ambazo wanaweza kuja nazo mbele ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo Simba wanatakiwa kujipanga na kuhakikisha kwamba wanaweza kujipatia matokeo yao katika mchezo huo, lakini pia kuangalia jinsi ambavyo Kaizer Chiefs wamekuwa katika mwendelezo mzuri wa kuondoka na clean sheet katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo ndio changamoto hiyo. Lakini kwa upande wa kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema wao tayari wamechukua tahadhari zote muhimu kwa ajili ya mchezo huo, huku wakipanga vyema namna ya kuondoka na ushindi katika mechi hiyo. Selemani alizungumza na kusema kwamba tumejipanga na tunafahamu Kaizer Chiefs ni timu kubwa yenye kiwango bora, hivyo tutacheza kwa tahadhari zote, lakini kwa mipango ya ushindi ugenini, alisema Matola. Wakati Matola akisisitiza kwamba hawapo tayari kupoteza dhidi ya Kaizer Chiefs, kocha wa Kaizer Gavin Hunt amesema kupitia mtandao wa IOL kwamba hayupo tayari kueleza wazi kazi ngumu wanayokwenda kukutana nayo dhidi ya Simba. Alisema Simba walikuwa na hatua nzuri katika hatua ya makundi na walifanya vizuri sana. Kisha akaendelea kwa kusema waliifunga Al Ahly, kwa hiyo ni timu ambayo hatuwezi kuichukulia kama timu ndogo, alimaliza Gavin Hunt. Utakuwa ni mchezo mgumu sana, lakini tunachoweza kufanya ni kuzingatia mechi inayofuata na kuichukulia kwa ukubwa wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia alieleza kwamba tunatamani daima iwe hamu yetu kuingia fainali katika mashindano hayo makubwa ya ngazi ya club na kushinda taji hili na kuweka historia. Huu ni wakati wa kufurahi kwetu na tunatarajia changamoto iliyo mbele tutaimaliza vizuri kwa kufikia malengo. Simba walitinga robo fainali mara baada ya kumaliza nafasi ya kwanza katika hatua ya makundi wakiwa na alama 13, mbili nyuma ya vigogo wa Afrika Al Ahly ambao wao walimaliza wakiwa na alama 11. Nao Kaizer Chiefs wametinga hatua hiyo mara baada ya kumaliza nafasi ya pili kundi C wakiwa na point 9 sawa na Horoya ya Guinea, ila walikuwa na matokeo mazuri walipokutana nao kwao mara mbili katika hatua hiyo, yani head to head. Na hizo ndizo updates kutokea huko nchini Afrika Kusini kwenye maandalizi ya mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Tumekueleza jinsi ambavyo Kaizer wamekwenda sare katika mchezo wao wa ligi kuu ambao umechezwa siku ya jana Mei ya 12, lakini pia maandalizi kwa upande wa Simba, akizungumza coach Selemani Matola juu ya maandalizi ambayo wanaendelea nayo. Taarifa zote na kila ambacho kinajiri huko South, sisi tuko hapa kukusogezea, na just make sure uko karibu na sisi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Lakini pia muda na wakati kama huu ni wakati mzuri sasa wa wewe kutoa comment juu ya alichokisema Selemani Matola. Unahisi Simba inakwenda kupata matokeo?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.